Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatatu ya Novemba 26 mwaka 2018 tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Upelelezi wa kesi inayomkabili mfanyabiashara Akram Azizi ambaye anakabiliwa na mashtaka 75 ya uhujumu uchumi kwa kukutwa na nyara za serikali, silaha aina mbalimbali na risasi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu bado haijakamilika. Wakili wa serikali Mtalemwa Kisheni leo Jumatatu Novemba 26 amedai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustini Rwizile kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kwamba kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili wa utetezi Saidi Malinyi amedai kuwa rekodi ya jalada ya kesi hiyo walionayo walitegemea upande wa mashtaka watakuwa wamekamilisha upelelezi. Wakili wa serikali Kisheni amedai baada ya kukamilika kwa upelelezi, kesi hiyo itaenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kuwa kesi hiyo ni ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Princess Gate jijini Dar es Salaam, Idrisa Ali ametimiza siku 60 tangu alipotekwa kwa staili ya kimafia akiwa anacheza na wenzake na kumfanya akose mitihani ya mwisho wa mwaka. Wakati mwalimu mkuu wa shule hiyo Musa Idrisa akisema mitihani ilianza Novemba 19 kwa wanafunzi wa darasa la kwanza, pili, tatu, tano na sita. Ali Idi, baba mzazi wa Idrisa, amesema wanaendelea na maombi ili mwanaye arudi salama. Idrisa alitekwa Septemba 26 saa 11 jioni akiwa anacheza na wenzake eneo la Tegeta Masaiti wilayani Kinondoni. Imedhamiria kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo ambapo Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Sekta ya Kilimo na wadau wa kilimo inatekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili. Katika utekelezaji wa ASDP2, serikali inalenga kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, mazao, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji na tija, kufanya kilimo kiwe cha kibiashara na kuongeza pato la wakulima wadogo kwa ajili ya kuboresha maisha na usalama wa chakula na lishe. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema hayo wakati akifungua warsha ya wadau wa Baraza la Kilimo na Mifugo Tanzania inayofanyika katika hoteli ya New Africa jijini Dar es Salaam.
Wakulima wanaendelea vizuri, na ndio maana tulipoona soko la korosho linayumba, kama serikali tumeamua kuchukua hatua kwamba zile korosho zote sisi kama serikali tuzichukue ili kumpa fedha mkulima huyu alipwe kwanza, aende kuendelea na uzalishaji, alafu sisi tuanze sasa kuhangaika kubangua na kutafuta masoko ya kuuza hizi korosho.
Na katika michezo na burudani, mwamuzi Mzimbabwe Philani Ncube atachezesha mechi ya kesho ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Northern Dynamo ya Shelisheli kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo wa raundi ya kwanza, Philani atasaidiwa na wasaidizi wawili wote kutoka Zimbabwe ambao ni Edgar Rumek na Tafadzwa Nkara.
Kwa maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kesho timu ya Mtibwa Sugar wao watacheza dhidi ya Northern Dynamo, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni ukichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo mchezo huo utachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Zimbabwe. Mwamuzi wa katikati atakuwa Philani Ncube akiwa anasaidiwa na Edgar Rumek ambaye ni mwamuzi msaidizi namba 1. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Tafazo Nkala, wakati mwamuzi wa akiba au maarufu kama mwamuzi wa mezani atakuwa Nomore Murambino Musundire. Mchezo huo pia Matchcom yeye anatokea Rwanda, kwa maana ya kamishna wa mchezo huo ambaye ni Gaspar Kaijuka. Hayo sasa yatahusiana na mchezo huo ambao utakuwa saa 10 za jioni pale Azam Complex, Mtibwa Sugar dhidi ya Northern Iron. Lakini timu nyingine ya Tanzania, Simba Sports Club, wenyewe wanacheza mchezo wao siku ya Jumatano. Mchezo unachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Taifa.
Hapo ndio tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata kwa undani habari hizi, zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo, utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, asanteni.